Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Savara, kwa jina naitwa Savara, mmoja wa Sauti Sol. Na nimefurahia sana kuwa hapa, especially sana kuona kuja Dar vile tujakuja miaka mingapi, mitatu hivi. So asanteni sana, nimefurahi sana kujadiliana nanyi. Ndio.
Habari zenyu. Naitwa Polycarp Otieno, mmojawapo wa Sauti Sol, na tumefurahi sana kuwa hapa after a very very long time, na kesho tuko hapa kwenye show, tuko tayari kuwapa mziki tamu sana, mziki kem kem.
Kem kem.
Shikamoo. Kwa sawa, naitwa Chimano, mwimbaji. Niko hapa kuwatumbuiza. Tuko hapa kuwatumbuiza. Asanteni kwa kutukaribisha. Asanteni.
Mashemeji ni aje? Tumekuja kuwa check check kama kawa maboys wenu Sauti Sol all the way from the 254 Kenya. Tumefurahi sana kuja hapa hivi mazee. Wewe ameniambia, nimeongea na Mbwene kwa simu akaniambia karibu kwenye natural sauna.
Free sauna, joto jingi.
Yaani free sauna. Kuna joto mazee, lakini tuko tayari, kesho itakuwa true. Tumengoja sana kufanya hii show. Ningependa kushukuru sana wadhamini wote wa hii show. Mapromota ambao wametuleta hapa siku ya leo mazee, tunasema asante kwa kutupatia nafasi ya kutumbuiza watu wa Bongo, na show itakuwa kali, na show itakuwa noma zaidi.
Sana.
Yeah. Baada ya kujitambulisha, can bring up the questions kama na chochote. Karibuni. Kiswahili, Kiingereza vyote ni sawa, kwa feel free.
Jueleko. Hapa mtu ni kibao.
Hawa ni mazee.
Karibuni, maswali.
Haya, maswali.
Millard Ayo,
Miaka 3 hawajaja Dar, wamerudi Dar. Kipi wanawaahidi watu wa Dar, watu wa Tanzania kuhusiana na show ya kesho?
Tumetoa ngoma mob sana before. Actually the last time tulikuja Dar mazee ilikuwa kitambo, tulikuwa vijana wadogo, sasa tumekuwa mabuda. Tumeimba imba, tumetoa masong. Show imebadilika pia, mambo yamebadilika, so tungependa kuonyesha watu wa Dar mabadiliko na growth ya Sauti Sol, waone Sauti Sol wamegrow hivi kimuziki, wamegrow hivi kiulive, ni experience tofauti.
Okay. Umetaja miaka 3, kuna game ya Bongo mliiacha, mmerudi, mnaionaje sasa hivi game ya Bongo Flava, wasanii?
Bongo Flava imekuwa juu tangu kitambo mazee. Bongo Flava imetesa for karibu 20 years sasa hivi, tangu Mr Nice zile madays. Bongo Flava imetesa. I think unajua Kenya anapenda Bongo Flava sana.
Sana.
Na sisi tuna export Kenyan music huku hivi.
Katika show yenu kuna wasanii ambao wanatoka TZ watawasupport kama
unauliza?
Au unauliza ama
Unauliza ama unasema?
sijui.
Ah, hatuna habari.
Labda organizer tuambie.
It's gonna be a surprise kwa sababu tumewaalika wasanii wengi ambao wamekuwa wameletwa mezani na Boomplay, kama mnaifahamu application ya Boomplay. So tomorrow wasanii wengine ambao watakuwepo nao, so karibuni sana, it's gonna be lit.
Sawa.
Yeah.
Kwao wao wamesema hawajui kwa upande wenu kama mmeandaa, lakini nyie AY pamoja na wasanii wengine kutoka TZ ni moja kati ya mnashirikiana nao. Nyie kama nyie, kuna wasanii ambao mmewaface na kuambia bwana, tunahitaji nyie mwepo.
Kwenye hii show?
Yeah.
Kwenye hii show hakuna, manake si show ambayo sisi tulikuwa tunapanga sisi wenyewe.
Hakuna.
Si tour yetu, ni ushirikiano kati ya sisi wawili na promoter. Lakini msanii yote ambaye atakuja, mimi nitafurahi sana ku hang out. Hata akija kwa stage tuperform, sina noma pia.
Wasanii pia ni shabiki.
Wasanii pia.
Wanakaribishwa.
Wanakuona pia kupitia TV mbalimbali. You wish nani na nani una wish wawepo?
Wasanii wote wanakaribishwa, ndio
Kesho.
Unajua
wote ule,
mziki watu tunafanya mziki watu wafurahie wote. Mziki ni wa kila mtu, mziki sio watu specific, si kuchagua.
sio kuchagua.
Mziki hachagui tajiri maskini, unajua. So yeyote ule msanii, shabiki, tu enjoy sote. Ndio. Kwa hivyo msanii yote aliye huko anasikia sasa hivi, akisikia kwamba Sauti Sol imemkuza mahali na angependa kuona show yetu, yukaribishwa.
Mtapenda kushare na Watanzania labda Melanin Tour imeshazunguka mikoa mingapi, nchi ngapi, I mean, so far?
Hey. Melanin Tour imeenda kila mahali isipokuwa Tanzania. Sasa tumeenda Tanzania, lakini Afrika tumezunguka Afrika karibu yote.
Tulianzia Australia, tukaenda Europa, Paris.
Tumeenda Australia, Europe,
Africa.
tulipostpone America na Canada to next year. So March tutakuwa tunaenda America na Canada. Lakini pretty much tumecheza very many African countries. Tanzania ni zamu yenu kupokea tulichokuwa tukipakulia kila mtu mwingine.
Kuanda.
Sawa, ni zaidi ya miaka 10 toka mtoe albamu yenu ya kwanza. Kuna nini ndani ya miaka 10 mnakuja kukileta kihesabike kwenye miaka 10 ijayo?
Miaka
Komaa. Tumekomaa kimuziki. Hiyo ndo tuna, kwa sababu Bien amesema the last time tulikuwa hapa ilikuwa kitambo sana. Kwa hivyo tulikuwa vijana mazee, tulicheza wapi? Ilikuwa club Bilikana, sio sijui ilikuwa wapi.
Tumecheza Bilkana, tumecheza pia nini?
Party in the Park.
Party in the Park.
Yeah, but mazee, it's imekuwa muda mazee. So show yetu imebadilika sana. Show yetu ni naweza sema ni moto, na naweza confidently naweza sema yani ni noma sana.
Sawa.
Naitwa D Mike kutoka Digital TV Dar es Salaam. Sauti Sol most of the time wanapofanya show ikiwa live, shabiki anawishi kwamba lini tena wana perform ili niweze pia kuona wanafanya nini kwenye live. Mara nyingi sana mnakuwa mnaandaa vitu vya tofauti tofauti. So kwa this time around sasa nataka kujua in terms of live, because nyinyi mnatuahidi kwamba mtafanya live. Hiyo live, should we expect something like freestyle, ngoma ambazo hatujawahi kusikia kabisa, maybe before, maybe itakuja kutoka labda some few days to come, itakuja kusurprise na some things of you guys?
Oh, Mimi ningependa mje tu mjionee. Singependa niseme sana manake naweza kuwa najichocha kazi tu.
Kenya ipo.
Kazi tu.
Kenya kuna wale wanafanya hivyo.
Kiki zipo.
Kiki zipo pia, kiki za Sauti Sol zinakuja. Zinakuja.
Tegemea mtatumia kiki pia.
Kiki high boot.
Kwanza mimi natafuta kiki hapa Tanzania, kiki moto sana.
High boot.
Ya kwenye mapenzi au?
Kwa hivyo kama mna yote mnaweza
Kiki ya kushirikiana.
Okay.
Mimi namaanisha ule kiki.
Kenya Tanzania.
Do you love me, kiki? Do you love me?
Lakini kiki pia na kazi yake kwa muziki.
Yeah.
Yeah.
Na I think hicho ni kitu ambacho sisi wa Kenya tumelearn from the Tanzanian industry. Maanake hizo makiki zinasababisha watu wanaongea, biashara inafanyika. Hata ukiangalia hii nini press conference hapo kuna blocks nyingi sana. Yaani kuonyesha kwamba watu wanaongea juu ya mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na tunawaiga pia nyinyi wa Tanzania sana kwa mambo kama haya. So mtarajie tunakuja na makiki.
Makiki.
Yes, Leila.
Okay, naitwa Lati kutoka Bongo Stars Exclusive. Kwenu Sauti Sol mmekaa kwenye game zaidi ya miaka 10, naweza nikasema hivyo, na mmekuwa kwenye crew zaidi ya miaka 10. Tumeshuhudia Kenya kundi kama P Unit likivunjika, kila mtu akifanya kazi zake, lakini pia tumeshuhudia Camp la Mula kama sijakosea, ambao okay, walikuwa wanafanya vizuri kwenye mziki wakapotea. Nyinyi ni kitu gani ambacho kinawafanya muendelee kuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi compare na magrupu mengine ya muziki huko nchini kwenu?
Deni. Deni. Tuko kwenye deni bwana.
Tuna madeni mob mpaka tuwezi achana.
Haya, hatuwezi achana. Lazima tufanye kazi pamoja na tulipe hayo madeni Lakini
Madeni hayo yote.
Lakini ukweli ni kwamba sisi tumeweza kuimba tukiwa high school, shule ya upili, na tulijuana kama tuko na miaka 15. Sasa hivi tuna miaka 3. Tumejuana 15 years.
Hata wengine ambao
Na ni brother tu, unajua. Yaani sisi tulianza kama marafiki, tulianza bila kitu na tunazidi tu, yani kiubrother.
Tulianza bila kitu mazee. Yeah.
Kwa hivyo ni undugu umetoka pamoja.
Kwenye Rewind tulifanya na Khaligraph, tulizungumza same thing kwamba from kupanda matatu kachoro kwa matatu, sasa mnachora kwa matatu.
Tukachezwa sasa tunachorwa.
Na hiyo industry ya kipindi hicho mpaka sasa hivi na kipindi ambacho labda Cryptomania walipotea hapa, akarudi Nyashinski peke yake, mmefanya naye, au wengine, au labda kina Roba, tumeshafikiria like watafute pia na Kolo pia.
Hawajatutafuta.
Oh, wanawatafutaga nyie?
Hawajatutafuta kina Roba.
Pia unajua muziki ni marafiki zetu, tuna hang nao studio, lakini hatujapata kwamba kushikana mahali ambapo tunafanya ngoma. Lakini Nyashinski ameonyesha nia kufanya naye ngoma. Paulo pia anaonyesha nia. Robana ni rafiki yetu sana,
Lakini Corona ni gospel.
anaimba gospel.
Corona siku hizi aliokoka ni Roba anafanya biashara sana.
So lakini marafiki zetu tunakuwa nao, we hang out.
Lakini maboy wetu.
Wakati unaongelea kwamba kuimba gospel, tumeshuhudia Lady Na kama Lady B kama sijakosea, alikuwa zamani P Unit, nao anaimba gospel. Why wasanii wa Kenya wakitoka kwenye muziki huu wanakimbilia kwenye gospel sasa hivi? Kuna nini huko?
Ndio mazee, mimi nashangaa.
Sasa tunafanya hivyo.
Labda kwa gospel ni kutamu zaidi.
Lakini Chimano amegusia gusia mambo haya. Sasa sijui nini kina. Amekuwa
Saa ingine anasema kwamba
Anataka kwenda kuimba injili, sikia kama Mungu anamuita.
Na mwazo moyoni sana kwa Sauti Sol.
Ah, lakini I don't know man, like gospel pia kuna mashabiki wake, kuna mambo yake ambayo yanaendelea. Gospel imeshika sana, naweza sema hata kuliko ikiwa secular eneo zingine. Kenya gospel imeshika zaidi.
So ni biashara.
Pia biashara, unajua kila mtu anapiga